Hello Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Demi hapa The Genius kutoka The Genius Platform. Karibu tena hapa kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika, na leo tutapiga story na moja ya wadau wetu wa nguvu sana kutokea Katavi, Tanzania. Hiyo ni Mpanda, tunaongelea Mpanda, au sio bwana? Huyu ni mmoja kati ya watu ambao tunaamini ni mpambanaji, ndio maana leo tunamshusha kwenye Business Battle. Tuna maswali ambayo yanakuwa yanatuumiza kichwa kidogo sisi kama wadau wa The Genius. Huyu ni ameanzia kwenye ufundi bomba, lakini stori yake utaisikia vizuri zaidi ye mwenyewe akiwa anaisimulia. So hivi punde nakwenda kumpigia Mkondia Plumbing, tuweze kumuuliza maswali mawili matatu kupitia hapa hapa The Genius Platform. Kaa hapo hapo.
Halo,
Yes bosi, habari za mchana.
ndio njema bosi wangu, habari ya kazi?
Aise, tunamshukuru Mungu. Habari za Mpanda?
Ni njema kabisa. Habari za daa?
Aise, da, tuko vizuri kabisa. Aise, tumekupigia ndiyo tu, kuna maswali mawili matatu yanatutatiza na pia watu wanataka kusikia majibu kutoka kwako.
Sawa sawa, ndiyo. Ah, aha, Kali-
Hivi tunatambua kuwa kuna kila kazi watu wanakuwa na tabia tofauti tofauti.
ndiyo.
Hivi ni tabia gani za mafundi bomba ambazo zimekuwa zikiwakela sana mabosi?
Ehe, aha. Sasa
Ndiyo.
nadhani naweza nikaelezea kama mambo matatu manne hivi
Ndiyo.
yanayokuwa yanaleta changamoto upande wa mabosi na pia kupelekea mabosi wengi waamini ya kwamba mifumo ya maji ina gharama kubwa kushinda kitu kingine chochote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kitu cha kwanza
Ndiyo.
imekuwa upande wa uandishi, makadirio ya vifaa.
Ah, okay.
Mafundi wengi wamekuwa wakikadiria vifaa vingi kinyume na kazi. Yaani unakuta labda vifaa vingetumiwa vya shilingi 300,000 vikamaliza kazi, lakini fundi anatafuta mazingira anatengeneza, unakuta sehemu ya vifaa vya 300,000 vinaenda mpaka 500,000, 600,000.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Sasa anapotokea mtu akakubaliana na hiyo hesabu akafanya kazi, anaeneza taarifa kwa watu wengine kwamba mifumo ya maji gharama ni kubwa, lakini kitu ambacho sicho.
Ndiyo.
Lakini kuna mafundi wengine wamekuwa wakiandika vifaa vinavyotakiwa kwenye mifumo labda ni vya nusu nchi, anamwandikia bosi vifaa vya robo tatu na kuweka bei, inaonekana kaweka bei ya chini, ambapo bosi akienda madukani kutafuta zile bei anakuta kweli bei ziko juu tofauti na alizojaza.
Ndiyo. Ah, okay.
Akimkabidhi hela akienda kununua, unajikuta ananunua vifaa vile tofauti na alivyoandika kule. Kwa hiyo changamoto imekuwa hapo.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini jambo la tatu, kwa mafundi wamekuwa wakinunua vitu feki, yaani hesabu unapigia hesabu ya vitu original, lakini unaenda kununua vitu feki.
Ah, okay.
Ehe, mambo ni mengi, lakini nadhani mambo makubwa zaidi yamekuwa ni hayo.
Ah, okay, safi sana. Na tulikuwa tunatamani kusikia stori yako kidogo, ulipotoka mpaka hapa ulipo kwa ufupi tu, kwa muda mchache.
Mm. Aha.
Yani Mkondia, watu wawe wanajua Mkondia ni nani, alitokea wapi kabla hajaanza shughuli hizo anazozifanya, na kuna changamoto gani anazozipitia.
Mm. Ah, aha. Aha.
Ndiyo.
Nadhani kwanza namshukuru Mungu. Unajua haya yote anayepanga ni Mungu.
Yani kweli, ni kweli.
Mungu ndiye anayepanga huyu awe nani, yule awe nani.
Ndiyo.
Umeona, mi nadhani ni mrithi wa baba yangu mzazi.
Ah, okay.
Yaani ufundi wangu ni urithi wa baba ambao nimeishi nao huo ufundi. Mi ufundi ndio ulionipa mtaji.
Ah, okay, safi sana.
Nimeanza ufundi nikiwa bado niko shule ya msingi, nimeendelea nikaja kufungua ofisi ya ufundi ambalo sio duka, ni ofisi kwa maana ya vitendea kazi vya ufundi.
Okay.
Lakini nilivyokuwa nikifanya hizo kazi, namshukuru Mungu, nilitokea kuaminiwa sana.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa kuwa nilitembea kwenye uhalisia wa gharama zinazotakiwa
Ah, okay, safi sana.
na imepelekea kukuza vijana wengi. Kwa sikuwa peke yangu, nilikusanya vijana tukafanya kazi kwa pamoja mpaka saizi bado naenda na huo mfumo,
Ndio.
na tulifanikiwa kufungua duka la kwanza, hatimaye tukafungua branchi.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu, tulikuwa kwenye duka la rejareja, hatimaye saizi sasa tupo kwenye jumla
Ndio, ndio, naona ya.
kubwa zaidi. Tunamshukuru Mungu, wateja wetu wamezidi kutuelewa kila kunapokucha.
Ndio.
Ni mambo tu kama hayo, lakini tunatembea pia kwenye uhalisia, yaani mteja anapofika dukani kwetu tunamueleza hiki kitu ni namba 1, gharama yake hii, na hiki kitu namba 2, gharama yake hii. Yaani kubwa tu ni kumpa mteja uhalisia wa kitu, bidhaa ulizonazo.
Ya, ni kweli kabisa ya.
Utakapomwambia hiki kitu ni shilingi 12,000, basi mpe bidhaa ya 12,000 uliyomwambia. Sio unamwambia 12,000 unaenda kumpa bidhaa ya shilingi 8,000.
Ya, kidogo inakuwa tatizo.
Ni tatizo. Kwa kubwa kuliko ni uaminifu.
Ya, safi sana. Na siku yako ngumu kazini kwako huwa inasababishwa na kitu gani? Yaani unasema kwamba la, leo hii ni siku ngumu kwangu, huwa inasababishwa na kitu gani ikitokea siku hiyo ngumu?
Changamoto nadhani ni upande wa mabosi. Kuna bosi anakwambia fanya kazi, kamilisha kila kitu, nikupe hela yako, lakini baada ya kuwa umekamilisha anaanza kukupiga chenga, atakupa hela nusu nusu.
Ndio.
Mwisho wa siku anakwambia mie hesabu yako nilimalizana. Na changamoto unakuta mjaandikishana, mjafanyaje, ni ile hali ya kuaminiana.
Ndio.
Tumekuwa tukipoteza hela nyingi na kurudishana nyuma kwa mfumo huo. Sehemu nyingine unafanya za kila kitu, unapoenda kudai hela ya ufundi anakuzungusha, mwisho wa siku unakosa hela yako yote. Kwa mabosi wengi wamekuwa na changamoto hiyo, lakini wengi ndo hivyo tumeenda nao kwa mfumo huo.
Yes.
Nadhani asilimia kubwa wengi sio wababaishaji, wachache wababaishaji ndo wanaoturudisha nyuma.
Yes, pole sana, pole sana ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Nilitamani sasa ujitambulishe mwenyewe na ofisi iko sehemu gani, na pia utatuwekea namba zako za simu kwa wale watakaokuwa wanahitaji, nadhani watakucheki.
Aha, aha, sawa.
Ndio.
Mi kwa majina yangu naitwa Emmanuel George Mkondya.
Ndio.
Nadhani akina Mkondya ni watu wa Mbeya, Mbozi.
Ah, okay, safi sana.
Lakini mi nilitoka huko nikaja Mpanda Katavi kwa ajili ya kujitafuta.
Ah, okay, safi sana.
Na kuja kwangu huku ndo nilikoendelea ufundi huku nikajulikana zaidi kushinda nyumbani, basi mpaka kufikia hatua ya mtaji pia nimeupatia nikiwa huku.
Ndio.
Lakini pia nimekuwa nikiwakusanya vijana na kuwafundisha kazi na kuendelea kufanya nao kazi baada ya kuwa wamejipata nao wameendelea kujiendeleza maeneo mengine.
Ah, okay, safi sana. Hilo jambo zuri.
Ndugu yangu tumekuwa tukiishi hivyo.
Ndio.
Kwa mpaka sasa napatikana niko Mpanda, Mpanda mjini, soko kubwa.
Ndio.
Nadhani ukifika Mpanda sehemu yoyote ukauliza Mkondya Plumbing, hakuna anayeweza kushindwa kupafahamu au kukuleta kabisa hapa.
Aise, safi sana. Hiyo ni hatua kubwa sana.
Lakini pia tupo mkoa wa wilaya ya Mlele ndani ya mkoa huu wa Katavi, pia tuna branch hapo.
Ndio.
Lakini pia tuna mafundi.
Wa kutosha sana.
Tuna mafundi wa kutosha.
Safi sana, aise, safi sana.
Ndiyo mkuu.
Na ungetuwekea namba zako za simu hapo ili kwa wale watakaokuwa wanahitaji bidhaa ambazo mko nazo waweze kukucheki moja kwa moja.
Ndiyo. Aha, sawa. Namba zetu za simu ni 07
Ndio. Ndio.
55 99
Ndio.
68 mwisho 70.
Aise, safi sana. Bana Mkondya, na nimefurahi sana kupiga story na wewe, na imani kabisa tutaendelea kushirikiana vitu vingi sana.
Ndiyo mkuu. Nashukuru sana. Asante sana mkuu. Nashukuru sana pia kwa sapota yenu nimeona.
Ndio, ndio.
Nimeona mmenipambania sana, nashukuru sana sana. Tuendelee kushikamana, bado na wahitaji.
Aise, pia tunakuhitaji sana. Aise, shukrani sana kaka.
Asante sana mkuu, nashukuru sana. Karibuni sana mkoa wa Katavi.
Tutafika kaka, na imani ni muda tu.
Asante sana mkuu.
Haya, shukrani sana aise.
Asante sana, nashukuru.
Haya.
Haya.
Yes bana, na huyo ni Mkondia Plumbing, tulikuwa tunapiga naye story na nadhani umeweza kujifunza mawili matatu. Watu wanatokea mbali sana, ameanzia ufundi kuanzia akiwa anasoma mpaka leo hii anamiliki maduka ya jumla na rejareja ya vifaa vya mabomba, lakini pia ana mafundi na bado anaendelea kupambana. Kwa hiyo kama ni mpambanaji tuendelee kupambana, tujifunze mifano kutoka kwa watu ambao wamefanikiwa, tuchague marafiki ili tushinde. Bana, kama huja subscribe account yetu ya YouTube ningependa ufanye hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Lakini kama ni mpambanaji, hebu tucheki hapo kama unataka interview kama hii tuweze kukupigia, tuweze kupiga story ili tuweze kujua story yako ya maisha yako, ulipotoka mpaka hapo ulipo. Labda tunaweza tukajifunza kitu kupitia kwako. Bana, mimi naitwa Mr. Ndemi hapa The Genius kutoka The Genius Platform. Mpaka wakati mwingine tena, chao.